Mvulana wa umri wa miaka 13 katika kambi ya Saptet eneo la Ololunga kaunti ya Narok amejitia kitanzi na kufariki kwa sababu ya kukosa chakula cha mchana. Familia yake inasema mvulana huyo aliyerejea nyumbani kutoka shuleni alipandwa na ghadhabu alipopata chai pekee. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Kambi ya Saptet huko Ololunga, Narok Kusini imevikwa wingu la huzuni. Mtoto mmoja amejitoa uhai baada ya kukosa lishe kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kakuja kupata chai, chai tu. Labda alikuwa anataka kulia ugali, sasa hakupata hiyo ugali.
Mamake alikuwa nyumbani kifungua mimba wake alipofika kutoka shuleni.
Alitoka shule kitu kama saa 7 ya mchana. Kufikia nyumbani akauliza wazazi wake, "Mama, niko na njaa." Nasikia mama yake akamwambia, "Mtoto yangu, mwanangu, sina uwezo wa kukupatia leo chakula kwa sababu sikupata kibarua mahali nilikuwa nimeenda kufanya kazi." Mtoto kusikia hiyo akaamua kujitoa uhai.
Hali ngumu ya maisha kwa familia hii imezidi baada ya wao kufurushwa kutoka msitu wa Mau ambapo angalau walikuwa na shamba walilolima.
Hatuna shamba kwa hapa, hatuna chakula, tunafanya kibarua mpaka tupate hiyo nini chakula,
Tukio hili limewahuzunisha zaidi wazazi na hata wenyeji ambao wamemtaja marehemu kama mtoto mpole.
Huyo mtoto alikuwa akipenda kusoma peke yake, hakuwa na maneno mingi.
Lakini hakuna mwenye alipigia kelele. Na siku yenye nilikuwa ninachapa ilikuwa ni kidogo sana tangu zamani.
Katika sehemu hiyo hiyo, familia nyingine inaomboleza mwingine kufariki baada ya gari. Wenyeji wakisema hali ngumu ya maisha imewanyima wazazi nafasi ya kuwalea wanao, kwani wako mbioni kutafuta mkate wa siku.
Na tukiongelea chakula katika hii camp, tunaona serikali ya Excellency Uhuru Kenyatta sasa wanashughulikia mambo na BBI, wanashughulikia na mambo zingine huko iko nje, lakini hakuna chakula inaweza kupea watu wangu.
Sasa wanaitaka serikali na ya serikali kutoa msaada na kutafuta suluhu ya kudumu. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.